Karibu sana ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Ni muda na wakati kwako wewe kuweza kuangalia na kuangalia kile ambacho kinajiri katika michezo duniani. Wote sisi bado tupo katika vita tukimwomba Mungu na vile vile tukiwa tunajikinga kwa vile serikali inavyosema na ugonjwa wa COVID-19. Studio nipo na Ally Kamwe naye Ally Mayay Tembele. Double A tena niko nao.
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Kwema kwema, tunashukuru.
Na tukianza lazima tuanze na tahadhari.
Lazima tuanze na tahadhari kwa sababu tunawajibika katika hilo. Na ni wajibu wa kila mwanadamu kuhakikisha kwamba analinda usalama wake na usalama wa mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujilinda sisi kwa kufuata masharti na maelekezo ambayo tumekuwa tukipewa kuhusiana na hili janga la corona. Masuala haya ya usafi wa mikono, masuala ya mikusanyiko, masuala haya ya kufuata tu taratibu zote zile ambazo tunatakiwa tuzifuate kwa ajili ya kujilinda ni kitu ambacho tunawajibika kutekeleza kwa afya yetu na afya ya watu wetu.
Na Ally Kamwe nilikuona na gloves na nini, nikafikiria kwanza umepita kwenye nyungu.
Nyungu bado ndo tunaelekea wiki ya nyungu, tunaelekea.
Unaisubiri kwa hamu.
Kwa sababu kila mtu ana wiki yake ya nyungu, kwa hiyo yeye kajipangia na wiki yake ya nyungu.
Piga.
Au utakuwa na wiki yako ya nyungu. Lakini nilikuona umevaa vaa vitu humu.
Piga nyungu. Yes, nilikuwa nimevaa sana shati ile jeupe na zile gloves na barakoa ile nyeupe. Sasa huyu ni mchambuzi wa soka au daktari huyu?
Lakini wote wanafanya vyema kujikinga.
Kabisa kabisa, sababu ndio kitu cha msingi hicho, na unajikinga na unawakinga tu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo ukichukua tahadhari wewe unawasaidia na wengine.
Naam, tumekaa hapa na leo hii tulikuwa tunakuja kuangalia mada inayohusiana na mpira wa kikapu. Jinsi gani inaweza ukapiga hatua ili kuweza kufikia kule ambapo kila mtu anataka aone katika michezo. Lakini wakati tunakuja na moto wa hiyo mada, kuna tukio au matukio mengine yametokea. Kamwe alikuwa bado ameng'ang'ania TV pale akimwangalia waziri mkuu wa Uingereza, akitaraji ya kwake, yeye ana ya kwake ambaye anayasubiri pale, ambaye anategemea zaidi serikali itasema nini Uingereza. Lakini wakati huo huo taarifa zimezidi kusambaa za ligi mbalimbali kumalizika. Achana kule Ulaya, Afrika.
Afrika.
Sasa hebu tuliangalie katika hilo la ligi mbalimbali. Philip Cyprian ametuandalia makala hii. Tuisikilize kwa umakini, alafu tutaipitia kidogo kabla ya kwenda katika mada yetu ya siku hii ya leo.
Tayari mataifa ya Ulaya kama Ufaransa, Uholanzi na Ubelgiji zimefuta ligi zao ama kutangaza bingwa na timu zinazoshuka msimu huu. Lakini maamuzi hayo yanatokana na kuwepo na kanuni za kufanya hivyo pindi kukitokea hali ya dharura kama hii. Barani Afrika, Kenya, Angola, Conakry, Guinea yamekuwa ni mataifa ya kwanza kumaliza msimu wa ligi. Kupitia taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini Kenya, Barry Otieno, wamechukua uamuzi wa kumaliza msimu kwa kuitangaza na kuipa ubingwa klabu ya Gor Mahia kwa mujibu wa kanuni pindi zinapotokea tatizo kama hilo na kusababisha ligi kutokumalizika. Kanuni hiyo inaeleza kuwa kama litatokea tatizo la ligi ikiwa imeshachezwa kwa asilimia 75, timu itakayokuwa kileleni mwa msimu itahesabika kuwa bingwa wa msimu huo. Maamuzi hayo ya KFF pia yalizitaja timu za Chemelil na Son Sugar zinazoshika nafasi ya 17 na 18 kushuka daraja moja kwa moja, huku Kisumu All Stars inayoshika nafasi ya 16 ikisubiri mchezo wa mtoano yani playoff dhidi ya Vihiga United inayoshika nafasi ya tatu kwenye msimu wa ligi daraja la kwanza nchini Kenya. Timu za Nairobi City Stars na Bidco United zilizokuwa nafasi ya kwanza na ya pili kwenye msimamo wa ligi daraja la kwanza zimepanda ligi kuu moja kwa moja. Nchini Angola nao wamefuta msimu wa ligi msimu huu na hakutakuwa na bingwa wala kushuka kwa timu. Hivyo wawakilishi katika michuano ya kimataifa barani Afrika CAF, Primeiro de Agosto na Petro Atletico wataiwakilisha Angola katika michuano ya kimataifa. Kwa upande mwingine, nchini Guinea Conakry, shirikisho la soka limeufuta msimu huu na kutangaza kuwa hapatakuwa na bingwa wala timu inayoshuka daraja. Maamuzi hayo yataifanya klabu ya Horoya AC iliyokuwa ikiongoza ligi kwa pointi 29 na klabu ya Wakria AC Boke iliyokuwa katika nafasi ya pili kupata tiketi ya kuiwakilisha nchi hiyo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu za Kalum Stars iliyokuwa nafasi ya tatu na Ashanti GB zenyewe zitawakilisha Guinea Conakry kwenye kombe la shirikisho kwa sababu taifa hilo lina nafasi 4 za uwakilishi katika michuano ya CAF.
Naam, bila shaka umeweza kusikia yale ambayo yamejiri katika ligi mbalimbali na kabla sijaenda kwenye lingine kubwa, labda kidogo tulipitie hili la ligi hizi ambazo tumeona sasa zimekuwa kama zilivyo. Yaani wengine Angola ndio imenifurahisha kidogo katika zote hizo.
Guinea Conakry
Guinea Conakry, lakini Angola mimi kidogo kana furaha.
kwamba hakuna atakayoshuka.
Yeah.
Hakuna atakayoshuka isipokuwa kutakuwa na mabingwa watakao iwakilisha. Horoya ya kina nani ni miongoni mwa timu ambazo of course hali kadhalika na of course Angola pamoja na Guinea Conakry.
Guinea Conakry.
Hakutakuwa na timu itakayoshuka wala hakutakuwa na timu itakayopanda. Kwa hiyo wana maintain hivyo, isipokuwa tu wale wa nafasi ya juu ndio wanaiwakilisha nchi katika michuano ya CAF. Unajua hii imetokana kwanza na pressure. Unajua shirikisho la soka barani Afrika liliwasiliana na wanachama wake wote, likawapa mpaka tarehe 5 wawe wameshatoa mwelekeo wa ligi, yani mna plani gani. Nakumbuka mmoja kati ya watu walio react mapema walikuwa South Africa. South Africa wao hawakujibu kama tumeisuspend ligi au tumeifuta null and void au tumefanya nini. Wao walifanya reconciliation kwanza na serikali, alafu ndio wakasema kwamba wana mpango, kwa sababu wao South Africa wametengeneza timu. Kuna timu ya watu kutoka Wizara ya Afya ya kule, kuna timu kutoka Wizara ya Michezo na kuna timu ya wataalamu wa ligi. Wataalamu ambao wanasimamia ligi ambao wanafanya tafiti kwa pamoja ili kuangalia mahitaji ya ligi ili ligi imalizike kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za afya katika janga hili, ili by the time watakapokuja kuamua wawe wameamua kitu ambacho kimeangalia maslahi ya pande zote. South Africa wao jawabu lao wametoa hilo, lakini Kenya wamejibu haraka tu kwamba tayari ligi tangia juzi Kenya, I mean jana nafikiri ilikuwa ligi tayari tumeifuta na Gor Mahia ndio atakayeshiriki, wanasema wana maintain status quo kwamba ndio yuko katika nafasi ya juu,
Kwa wakina Kisu wamekuwa mabingwa.
ataendelea ndio atakayeiwakilisha. Lakini pia kwenye timu za kuteremka daraja kuna timu ya nafikiri timu ya ambayo moja ndio itapanda daraja. Kuna timu moja itapanda daraja moja kwa moja kwa sababu katika kanuni zao kuna timu inapanda moja, nafikiri nyingine waga wanacheza playoff. Kwa hiyo tayari wameshaamua hivyo, lakini bado kumekuwa na comments nyingi. Lakini kwa sasa tutarajie hicho, kwa sababu kabla ya tarehe 5 mataifa yote ya Afrika yanatakiwa yawe yameshawasilisha mpango wao wa ligi na mwenendo wake kuelekea katika janga hili la corona.
Yeah. Labda kwako kabla tujarudi katika kikapu sasa, umeangalia hapo, lakini kuna wengine wanakuwa wanaumia, labda wangecheza mechi yao wangeweza kuwa kwenye nafasi za kuwakilisha nchi.
Changamoto kubwa mpaka sasa hivi hizi nchi ambazo zimefanya maamuzi ya haraka, of course kama Kenya wana hiyo kanuni ambayo kwenye ligi yao tunapo mwongozo kwamba ikitokea dharura kama hii ambayo ligi inasimama nini kinafanyika. Kwa hiyo kanuni ilikuwepo mapema na ndio maana umeona wamesema michezo ikichezwa kwa asilimia 75 ikiwa imecheza michezo na yule ambaye anaongoza ligi anaweza akawa bingwa moja kwa moja. Kwa hiyo Gor Mahia amechukua advantage na KFF wamemtangaza. Though hatujaona reaction yoyote ya Gor Mahia labda kupost kwenye mtandao wao na nini, hatujaona.
Yeah.
Lakini hiyo ni KFF wametoa maelekezo. Of course nimependa sana kwenye solution yao ya timu za kushuka. Pale kidogo angalau unasema hawa kidogo walikuwa wana ile fairness kwa sababu huwa zinashuka timu tatu Kenya na zinapanda tatu. Timu mbili za juu kwenye ligi daraja la kwanza zimepanda automatic na timu mbili za mwisho za chini kwenye ligi zimeshuka automatic. Timu ya tatu ligi ya kwanza inakwenda kucheza playoff na timu ya nafasi ya 16, timu zipo 18. Kwa hiyo timu ya 17 kwa 18 zimeshuka moja kwa moja. Timu ya 16 sasa inakwenda kucheza mechi mbili za home and away na timu ya inashika nafasi ya tatu kwenye ligi. Atakayeshinda hapo ndio anakwenda kucheza kubakia au kucheza ligi kuu msimu ujao. Kwa hiyo Kenya format yao imekuwa wazi. Guinea kwa sababu wao wana wawakilishi wanne kwenye michuano ya CAF, Horoya na wakili hao wamekuwa wawakilishi wa CAF Champions League. Na hao wengine wawili wamecheza Confederation. Shida ilikuwa kwenye Angola, of course tukasema kwamba De Agosto na Petro Atletico imepelekea mpaka kutokutangazwa bingwa kwa sababu Atletico alikuwa na mechi mkononi.
Mkononi kumfikia.
Kwa maana angeshinda angeweza kusogea jukwaa. Sasa kuepuka solution nyingi kwa sababu wako wawili, basi mtawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Wewe utakwenda kwenye Champions League, utakwenda kwenye Federation. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa solution ambazo mashirikisho yanayachukua kuelekea tarehe 5. Kwa hiyo nafikiri leo Watanzania wengi baada ya kuona majirani Kenya wamechukua hatua, wengi wakawa wanaangalia angalia mitandaoni labda Kuna barua yoyote kwenye Tano Football au TFF au bodi ya ligi wameitoa solution ya ligi yetu imefikia hatima gani. Kwa bado tusubiri tarehe 5 bado bwana.
Nilikuwa nafikiria tu Azam Sports Federation bingwa kama anajirudia au ajirudii. Lakini
Unajua kuna changamoto imeibuka kwa sababu CAF ametoa hii kwa wanachama hizi nchi 54 ambazo ni wanachama. Alafu baadaye CAF watafanya mkutano wao na CAF pia wataangalia msimu wa CAF, kwa maana michezo ile ya Confederation na CAF Champions League.
Na champion.
Kama ili misimu itafutwa, msimu huu utafutwa, means Tanzania tutapata nafasi zile 4. Ambao tulikuwa nafasi 4 msimu huu tukachezea bahati mbaya tukazipoteza. Kama itafutwa na CAF wataamua kuufuta sababu hujakamilika msimu, tunarudi nafasi zetu 4. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye kuchagua tutakao pana nafuu. Ila kama CAF watasema tutaanzia kwenye hatua ya makundi pale ambako zile points zenye zile rankings za kuwakilisha tumechukua pale, tayari Libya ilikuwa imeshatushusha. Kwa hiyo zikibakia mbili sasa ndio tutakuwa tunasubiri barua ya Wilfred Kidao au Almas Kasongo kuona wawakilishi wawili wa nchi tutapata kwa njia ipi
Nitaulizeni jambo baadaye. Kuna jambo nitaliuliza. Najua bado tutakuwa tuna muda.
baadaye.
Baadaye nitauliza jambo. Musa Mzia ni rais wa zamani wa shirikisho la mpira wa kikapu hapa nchini, ambaye kipindi chake yeye tuliona kliniki nyingi sana ambazo zilikuja kutoka NBA kwa ajili ya kuendeleza mpira wa kikapu hapa nchini. Lakini Musa, tokea miaka ya 80 na kupanda huku juu imeonekana kwamba kumekuwa kuna ups and down katika mpira wa kikapu. Nini hasa maoni yako katika mada yetu hii na hasa kuhusiana na hilo la kutokea miaka hiyo mpaka kufikia hapa?
Labda nianze na historia kwa sababu katika kuzungumzia maendeleo ya mchezo huu wa mpira wa kikapu ni vizuri au ni muhimu kuzungumzia kwa ujumla maendeleo ya michezo kwa sababu michezo inasimamiwa na serikali. Kwa hivyo basi ni muhimu kutazama katika, tunaweza kusema, large perspective, kwa maana kwamba michezo kwa ujumla wake kabla ya kuscale down kuangalia mchezo wa mpira wa kikapu. Niseme tu kwamba tukitazama siku za nyuma tunaona kwamba kulikuwa na maendeleo kiasi fulani ya michezo hapa nchini ukilinganisha na wakati tulionao sasa hivi, na hii ilitokana na juhudi ambayo ilifanywa na watu individuals ambao walisukuma michezo kwa kiasi kikubwa sana na kufikia katika kiwango kile, pamoja na serikali ambayo ndio ilikuwa ikisimamia sera hii ya michezo. Sasa kwa wakati tulionao, nadhani kuna baadhi ya maeneo hatufanyi vizuri, hususan katika sera ya michezo ambayo inasimamiwa na serikali. Tunaona kwamba michezo kwa ujumla ni uwekezaji, na uwekezaji maana yake ni utoaji au upatikanaji wa fedha ambazo zinatumika katika kujenga michezo katika maeneo makubwa mawili. Kwanza, uwekezaji wa miundombinu kwa maana ya viwanja na vifaa kwa ujumla, lakini vile vile uwekezaji katika kubaini vipaji vya vijana au wachezaji, kuvikuza na kuviendeleza. Hayo ni maeneo mawili muhimu sana katika michezo. Sasa tukiangalia sera ya michezo, sina hakika sana kwamba ni kiasi gani inayatazama mambo hayo mawili na kuyafanyia kazi, hususan katika kipindi hiki cha sasa hivi. Kwa hivyo utaona kwamba kuna mapungufu kidogo katika uwekezaji kwa ujumla wake katika michezo, katika kwa maana ya miundombinu na wachezaji. Hivyo basi ni vigumu kupata maendeleo makubwa ya michezo katika hali hii. Tunaona wenyewe kwamba utakuta baadhi ya michezo inakwenda mpaka mahala fulani inakwama. Kuna stage fulani hatuvuki. Ndio utakuta tunakumbuka sasa kwamba usemi wa kichwa cha mwendawazimu na kadhalika. Sasa lakini hatuvuki mahala fulani katika mashindano ya michezo. Hivyo niseme tu kwamba bila kuwa na sera madhubuti ambayo inasimamia michezo kwa ujumla wake na basketball in specific, itakuwa ni vigumu sana kuweza kupata maendeleo ya mchezo wa mpira wa kikapu. Hivyo basi.
Na umeweka vizuri sana Mzia, lakini wewe uliwahi kuwa kiongozi wa shirikisho la mpira wa kikapu hapa nchini, kipindi ambacho mchezaji Hashim Thabiti akiwa katika ligi ya mpira wa kikapu kule nchini Marekani, akiingia kwenye ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA. Nini ulichokiona, changamoto gani ulizoziona wakati wa uongozi wako?
Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba lazima serikali iwe na sera madhubuti ya michezo, lakini vile vile katika kuitekeleza sera yenyewe lazima kutengwe bajeti ya kutosha ya michezo, hususan basketball ambayo tunazungumzia sasa hivi, na kuweza kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa sababu sasa hivi utakuta kuna baadhi ya miundombinu iko katika miji mikubwa, Dar es Salaam labda Mwanza na kadhalika, lakini ili kuieneza michezo ni lazima serikali iwekeze kwa maana ya miundombinu katika maeneo mengi na hususan katika shule na vyuo kule, kwa sababu ndio vijana wanakotokea. Vipaji vinabainika katika maeneo ya shule na vyuo, na baada ya hapo labda ni kukuzwa na kuendelezwa. Kwa hivyo niseme tu, tufanye nini ili kuendeleza mchezo wa mpira wa kikapu? Ni kwamba ni lazima, kwa sababu ni jambo kubwa, haliwezi likabebwa na mtu mmoja ama klabu moja. Ni lazima serikali iwekeze, serikali iingilie kati na, lakini kubwa zaidi lazima iwepo sera ambayo ni ya ujumla ya michezo, ikiwemo mpira huu wa kikapu, ambapo kutatolewa fedha zitakazojenga miundombinu ya viwanja na vifaa, lakini kutafanyika juhudi mahsusi za kuweza kubaini vipaji vya vijana na kuweza kuvikuza na kuviendeleza. Hapo tunaweza tukaona kwamba kutakuwa na mwanga katika kuendeleza michezo kwa ujumla, lakini mpira wa kikapu kama tasnia.
Naam, shukran sana Musa Mzia kwa kuwa nasi hapa na unaturudisha katika mada yetu, huku vile vile watazamaji mnaweza mkatuma maoni yenu kupitia kurasa zetu za social media ili kuweza kuchangia yale ambayo yanaendelea katika mada yetu. Naam, Ali, umemsikia Musa Mzia, mchezaji wa zamani wa timu ya BOT, mchezaji wa zamani wa Pazi, lakini pia kiongozi wa muda wake wa chama cha mpira wa kikapu.
Pazi. Ni kweli nachozungumza Mzia ni kweli kwamba hamasa haipo. Yaani ukizungumzia kwa mfano miaka ya nyuma ambapo Pazi walikuwa wakicheza labda na vijana, watu wanavutika, yani Pazi na vijana watu walikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaamsha hata jamii. Lakini kadiri miaka ilivyozidi kwenda, hata Hashim Thabiti ametoka amekwenda Marekani, lakini bado hamasa imekuwa bado iko chini sana katika jamii. Na hii ni kutokana kama alivyozungumza Mzia kwamba kwa kweli shirikisho la basketball tunaweza tu tukalitupia mzigo mzito, lakini katika hali ya kawaida shirikisho linatakiwa lishirikiane na serikali. Yaani mipango ya serikali, shirikisho inasimamia basketball, lakini maendeleo inategemea na serikali. Kwa sababu tukizungumzia kwa mfano miundombinu, unajua zamani ilikuwa basketball ilikuwa wanacheza, mtu akicheza basketball zamani miaka ya nyuma kabisa, mchezo wa kibisho huu, mchezo wa kibisho. Yaani ilikuwa hivyo, mabisho wanacheza basketball. Lakini baadaye baada ya hamasa kutokea miaka ile ya 80 hamasa, kwa sababu ukiangalia wanaozungumzwa na Chicago Bulls, ukivaa sijui t-shirt ya wapi Vancouver, yani wale Grizzlies au wale Milwaukee Bucks kina nani, yani ndio walikuwa. Kwa hiyo ile hamasa ikawa imeamka, kwa hiyo mchezo ukatamalaki mitaani. Kwa hiyo hata kwenye UMISETA mimi nakumbuka ilikuwa mnafanya mazoezi ya football, mkimaliza watu wanakwenda kwenye basketball au volleyball. Yani mtu kama akishoka kwenye football anakwenda kwenye basket au. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa na multi talent waliwahi kufanya hivyo. Mimi tunao baadhi ya watu ambao walicheza football, wakacheza basket, wakacheza na volleyball, kwa sababu walikuwa na nafasi na table tennis, kwa sababu walikuwa na nafasi kipindi cha mashindano ya mashule, kwa sababu walikuwa na muda na walikuwa na kipindi kile muda wa jioni.
Na table tennis.
Kwa mfano kama mashindano yale, muda wa jioni ulikuwa ni mkubwa, mnaweza mkafanya mazoezi masaa mawili, lakini bado ukawa na masaa mawili mengine mkaenda kufanya mazoezi hayo. Kwa hiyo kwa kweli jitihada hizo kwanza za miundombinu, kwa maana ya miundombinu ya basketball, vijana wengi hawana access ya kupata miundombinu ya basketball, kwa sababu mimi nakumbuka hata kipindi kile sisi tuko Tabora na mpaka leo mtu akitaka kucheza basketball unakaa gongoni, inabidi uende chuo cha ualimu huku mbele, yani karibu unakwenda cheo, yani kwenda ndoa ambako kuna uwanja wa basketball.
Uende kwa mzee Kamsululu.
Yani katika maeneo mengine yote katika maeneo mengine yote uwanja wa basketball haupo. Kwa hiyo cha kwanza kwa kweli ni miundombinu, kwa sababu ikiwepo na miundombinu ya basketball katika maeneo ambayo jamii ipo, ni moja kati ya hatua kubwa ambayo inaweza ikaanza kurejesha mchezo. Lakini baadaye ndio kuwa na mashindano, ambapo kipindi kile ilikuwa mashindano ya mkoa, watu wanajaa pale uwanja wa Taifa.
Naam, Ali ameweza kunipa. Kama tunarudi na la kwako kwa sababu upo wewe una ya kwako, lakini kuna maoni hapa naona yameingia ambayo Yamegusia kwenye sehemu hizo ambazo ameongea Mzia. Kwa sasa basi tupate matangazo, kisha tutarejea baada ya muda mfupi tukiendelea na mada yetu ya leo inayohusiana na jinsi ya kuendeleza mpira wa kikapu. Naam, tumerejea na kama ambavyo tulikuwa tunazungumza hapo mwanzo ni mada kuhusiana na mpira wa kikapu, tukimsikiliza aliyekuwa rais wa shirikisho la basketball hapa nchini TBF Musa Mzia akizungumzia yale ambayo anayaona yanaweza yakafanyiwa kazi na kusaidia kurudisha uwezo au kuimarisha mpira wa kikapu. Kamwe mmemsikiza Musa Mzia na amegusia masuala kadhaa, lakini Ally Mayay pia kabla tujaenda katika matangazo aligusia masuala ambayo hayana budi yafanyike ili kuweza kufanikisha haya, ikiwa zaidi ni kwamba ushirikiano kati ya chama na serikali na miundombinu.
Yes, na hata ukimsikiliza vizuri mzee Mzia, pamoja kwamba amezunguka kwenye engo mbalimbali, lakini kubwa alikuwa anaizungumza sera ya michezo. Na sera ya michezo tunazungumza uwekezaji, tukizungumza vitu vyote hivi, kubwa alikuwa na focus kwanza na sera ya michezo. Unajua ukikuja katika historia ya miaka ya nyuma basket, hiyo miaka ya 80 wakati basket ipo katika peak, mashirika haya binafsi yalikuwa yanatoa timu nyingi sana za basket sana. Sasa kukatokea mashirika yalivyoacha kuzalisha hizo timu na pakawa hatuna mpango mzuri ambao unaweza kuzalisha timu ambazo katika mikoa kama ambavyo mashirika yalikuwa yanatuletea wachezaji. Mchezo ukawa umepotea hamasa. Na huu ni mchezo mkubwa, unajua Pato, huu ni mchezo ambao mwaka 2018 kama sikosei, jarida la Forbes lilitoa tafiti, ukitoa soka, basket ni mchezo wa pili ambao unafuatiliwa na watu wengi, yaani mashabiki wengi, almost 2 billion fans wanafuatilia kwenye global mchezo wa basket. Kwa hiyo kuna fursa tunaiacha hapo. Kwa hiyo mzee Mzia amejaribu kuainisha tatizo kubwa ambalo linadidimiza mchezo, apart na vitu vyote hivi ni sera ya michezo. Sera ya michezo ikiwa nzuri ndio tutapata uwekezaji. Uwekezaji ukija tutakwenda kufufua hata viwanja au kujenga hizi ground nzuri, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye nchi yetu kama kuna uwanja ambao at least unakidhi ile standard ya kuchezea basket, labda ni ule ambao uko shule ya IST, yes, ndio mchezo angalau.
IST pale.
Lakini uwanja wa ndani pale kila mwaka tunasikia unakuja kuboreshwa, lakini bado. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ambayo yeye ameona kabisa, tukianzia hapa kwenye shina, kwenye mzizi huku tutakuwa tumefika vizuri tu.
Hebu tuangalie kwa sababu pia tuna maoni na tukiangalia hapa Mkireayo Sports anasema viwanja viongezwe na hata mashuleni vilabu vya basketball ziwe na matawi huko kuwapa hamasa vijana kupenda mchezo huo. Halafu mawazo potofu yasipewe kipaumbele kama watu wanaamini mchezo huo ni wa watu wa ushuani.
Unajua hii unajua ilifanyika research brother Ali. Utatusaidia sababu umecheza basket eh?
Wewe mchezaji wa basket.
Amecheza basket. Wanasema kuna unachofanya watu wengi washindwe kuelewa mchezo wa basket. Sababu football wanasema kuna magoli tu. Watu watacheza. Lakini basket kuna terminology nyingi sana ambazo zinahusisha lugha ya Kiingereza. Na una sheria nyingi ili ucheze. Kwa hiyo vijana wengi ambao unaona ndo wakiwa wako mitaani wanataka kujifunza michezo, huwa wanakimbilia kwenye basket na football, sio kwenye hata ilifanyika research kwenye shule ya Makongo.
Kwa lugha imekuwaje? Mimi nitamuuliza Ali kacheza mpira wa miguu.
Makongo, yes, ilifanyika utafiti Makongo.
Ngoja nisome afu nirudi kwenye hilo nimuulize Ali vitu viwili afu tuone kama vinatofautiana na mpira wa miguu.
Sawa.
Shabani Mauma anasema tupunguze wachezaji wa kigeni kwenye mpira wa kikapu kuliko kupunguza kwenye mpira wa miguu. Anyway, sijui ameona wachezaji wangapi wa kigeni. Haya, Sande Mwamanda, kutengeneza uongozi bora utakaotengeneza brand ya mchezo wa kikapu nchini. Stay home, stay safe, ametuma message. Ali, nikikwambia katika football baseline ni wapi? Nikwambia baseline.
Baseline. Baseline si nyuma ambako ndo tunakuanzisha Kusprint, kukimbia kwa haraka.
Nikikwambia sprint. Nikwambia sprint.
Kukimbia kwa haraka.
Nikikwambia block.
Kuzuia. Kuzuia.
Nikikwambia assist.
Kusaidia. Umsaidia, naomba pass, pass and assist.
Sasa kipi kigumu?
Nakupa pass and assist.
Kipi kigumu? Maana lugha ni hizo hizo.
Football, subiri bana. Subiri bana. Football brother Ali. Football uko unajifunza kuanzia chini katika hiyo age ya watoto tunaosema.
No.
Huwa wanacheza na hizo lugha kwamba block kufanya hivi.
No, hakuna.
Si ndio?
Hakuna, hakuna.
Unakuwa ni upo yani magoli unacheza, lakini basket
Si ndio maana football anaambiwa eti academy.
Sema unasema kwenye michezo mara nyingi lugha wanasema lugha mtaelewana tu kupitia matendo.
Hapo ndo kwenye nyenzo zile academy.
sio basket.
Yaani kupitia matendo mtaelewana tu kupitia matendo. Yaani ni matendo ndio atakayofanya utafsiri kile kitu ambacho mwenzio anakitaka, matendo yake. Kwa maana akikimbia maana yake anafungua, itabidi umpe pasi. Hahitaji kumwambia give me ball.
Kwa sababu ile kukimbia tu kwenye nafasi tayari unatafsiri kwamba huyu Ali anataka mpira, inabidi mimi nimpe.
Basi mimi ndio naomba assist kutoka kwako Ali. Haya, nimechukua assist hapo. Naam, bila shaka kuna mengi ambayo pia yamekuwa yakiongewa kuhusiana na nafasi ya uongozi wa chama cha mpira wa kikapu katika maendeleo ya mpira wa kikapu hapa nchini, kwa sababu uongozi ndio huwa na sera nzima na ile inasema taswira ya mpira wa kikapu. Fares Magesa ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu ambaye amerudi kwa mara ya pili katika kuongoza mpira wa kikapu. Fares, mada yetu ya leo ndio kama hiyo hapo unavyoweza kuisikiliza. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yamekuwa ndani ya mada yetu kwa siku ya leo?
Asante. Kwanza niseme tu kwamba changamoto zilizopo si kwa michezo tu, bali ni kwa michezo yote Tanzania. Tanzania tuna changamoto kubwa sana ufadhili katika michezo. Ukiangalia michezo takriban yote. Kwa hivyo sisi kwenye kikapu changamoto tunazopitia ni vya sasa isipokuwa tu ni kwamba tufanye yale ambayo tunaweza pamoja,
Ndio.
yani kuendesha ligi zetu kuanzia ngazi ya vilabu, taifa, Muungano Cup na mashindano ya kimataifa kwetu. Hapo unazungumzia under 16, 18 and senior teams. Na sasa hivi mpaka mashindano ya ulemavu. Kwa hiyo ukiangalia bajeti ya uendeshaji zote kubwa sana, kwa bajeti kwa mwaka inaweza kufikia 800 mpaka bilioni 1. Si fedha ndogo. Kwa hiyo sasa pale ambapo tunaamua kufanya tukio, basi baadhi vitu na vipunguza, na pale ndio inaonekana kuna.
Na bahati mbaya sana kwa hali ya hewa haijawa nzuri kidogo na Fares simsikii vizuri, lakini bila shaka kuna kitu amekizungumza, nimewasikia mmeguna hapa.
Ndio alichokizungumzia, amezungumzia msingi wa maendeleo. Kwa maana amezungumzia mashindano, kama akazungumzia mashindano kwa mfano ya vijana ya under 15, nafikiri under 17 pamoja na senior team ambayo kwa wenzetu labda kwa nchi ambayo imefanikiwa katika mashindano haya ya basketball ni Marekani, NBA, ambao wana system ambayo inawakuza wachezaji, ambayo ile college level katika mashindano yale ya vyuo tayari inatosha kumjenga mchezaji akitoka pale katika level ya chuo anakwenda kucheza NBA senior team, kitu ambacho ni kama natural academy ambayo wanapitia.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata alichozungumzia Fares ni sawa sawa, kwa sababu anachozungumzia kwa mfano kama alivyokuwa anazungumza kwa michuano ya UMISETA wakati ule. Michuano ya UMISETA alikuwa mchezaji akitoka kwenye UMISETA wakati ule mashindano ya mikoa ya basketball ndo wale wale walikuwa wanatoka kwenye UMISETA na wanachaguliwa timu ya mkoa. Nakumbuka hata Tabora kipindi kile walikuwepo yako jamaa zangu sasa hivi wengine wako walikwenda yuko Japani sasa hivi. Alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wameanza kucheza tangia watoto Yasini. Walikuwa wamecheza tangia watoto katika michuano ile ya shule, lakini baadaye akachaguliwa mashindano ya mkoa na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana perform kwenye mashindano ya taifa, lakini ni watu ambao walikuwa wamejengwa kwenye mfumo huo. Kwa hiyo ni mfumo ambao wanaozungumzia Fares Magesa ni mfumo ambao unastahili kuwepo, lakini kikubwa changamoto ni udhamini, ni fedha. Anapozungumzia kwamba bajeti ya mashindano ni sio chini kati ya milioni 800 mpaka bilioni 1. Hii maana yake ni kwamba panatakiwa kuwa na udhamini, yani mashindano haya yapate udhamini. Nakumbuka mwaka 2007, ilikuwa 2007 ile Yi ya Obeto, dunia nzima ilitaka kujua, yani hakuna mtu alikuwa anamjua Yao Ming na yule Yi Jian, wale wa China wawili ambao walikuwa ni maarufu kwa basketball, ndio the biggest, walikuwa wachezaji wakubwa wa basketball kule China, alafu wakawa wanakutana kwenye mechi moja ambayo kwa hapa tunaweza kufananisha kama ni mechi ya Simba na Yanga kwenye football, wakawa wanakutana kule, magazeti yote duniani ilikuwa 2007 yakaandika Yi ya Obeto.
Yeah. Yeah. Wachina wawili wale. Simba na Yanga. Yeah.
Yule mmoja alikuwa anacheza Houston Rockets, mwingine alikuwa Milwaukee, LA Lakers, nafikiri no, Milwaukee Bucks.
Houston Rockets na mwingine Lakers. LA Lakers. Yeah. Yeah, Milwaukee Bucks.
Milwaukee Bucks. Kwa hiyo wakawa wanakutana. Ile mechi ili create tension dunia nzima kwa sababu Wachina wawili walikuwa wanakutana kwenye timu mbili tofauti. Na nakumbuka iliweka record Ya television viewers.
Yeah.
Wa China zaidi ya milioni 200 walifuatilia ile mechi, na kuanzia hapo biashara ya basketball wa Marekani wakapay attention China, kwamba kumbe China kuna soko ambalo kama wakina nini, ndio baada ya hapo wachezaji wengi wa China wakaanza kuwa wanatoka kwenda Marekani.
Hawakulala.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesaidia kupeleka maendeleo, lakini huwa lazima kuwe na mwanzo. Kwa hiyo hata kwa sisi hapa kwa kweli hili eneo la basketball ni eneo ambalo linahitaji kuwa na mkakati kama hivyo anavyozungumza Fares, kama anazungumzia bajeti yake ni milioni 800 mpaka bilioni 1, lazima tuwe na mikakati hiyo kuanzia maeneo ya miundombinu, lakini pia na maeneo ya kuwezesha kuwepo kwa mashindano haya kwa maana ya ufadhili kwa mashindano haya vijana na ligi zile za mikoa ziendelee kama zilivyokuwa miaka ya nyuma.
Naam, Kamwe, Ali amezungumzia kitu kizuri, lakini sasa ngoja nikuguse kwenye sehemu ambayo mimi nikuonaga nikishakuona wewe kijana huwa nafurahi. Yaani kitu chochote kinachohusiana na vijana huwa nakileta kwako. Na Ali, katika kuchambua kile choongea Fares, umegusia sana swala la miundombinu, swala la ufundishaji katika umri mdogo na vitu kama hivyo. Bahati Mgunda ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipigana asubuhi, usiku, mchana kuhakikisha kwamba hata kama hamna kile kipato basi basketball inasimama. Yaani ni mtu ambaye hata akimuona mtu anatembea tu hivi anatamani amfundishe mpira wa kikapu. Na tunaona yale mafanikio ambayo amekuwa nayo katika kituo kile cha JMK Park pamoja na pale alipokuwa katika shule International School, lakini pia akifundisha timu ya vijana. Bahati, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika mwelekeo huu ambao tunaozungumza sasa hivi. Mada yetu ya leo inazungumzia jinsi au namna ya kuendeleza mpira wa kikapu hapa nchini Tanzania. Wewe nini maoni yako katika hiyo Bahati?
Cha kwanza kikubwa nafikiri ni sisi watu wa mpira wa kikapu sasa hivi tufanye mambo kuendana na wakati, kwa sababu tumekuwa na utaratibu wa kufanya mambo yetu vile vile miaka ile ile. Sasa dunia sasa hivi imeenda inabadilika sana. Kwa hiyo napoongelea hilo narudi kwanza kwenye kuiangalia, tuiangalie katiba yetu sisi kama watu wa mpira wa kikapu. Ni katiba ambayo imekuwa haitimizi au haitekelezi malengo yale ambayo tunayahitaji kwa sasa. Hilo ni eneo moja. Eneo la pili, nafikiri tumekuwa tunalalamika sana juu ya kutopata udhamini na vitu kama hivyo, na hapo ninaposisitiza zaidi kwamba tumekuwa na staili ile ile ya kufanya mambo, kuomba udhamini, staili ile ile. Najua siku za nyuma kidogo kulikuwa na tofauti, na tulichotakiwa ni kukitoa kikapu pale kilipokuwa kiende mbele, lakini tumekaa tu kwenye uzamani ule ule, na mambo sasa hivi yamebadilika, biashara zimebadilika, aina za sponsorship zimebadilika, lakini sisi tumebaki tuna mtindo wetu wa kizamani, na tumekuwa ni watu ambao tunaongea mengi sana kuliko kufanyia kazi kwa maana ya vitendo kwa hali inavyotakiwa. Nafikiri kingine ni kuanza kusambaza mpira wa kikapu, kwa sababu unacheza sana Dar es Salaam kwa muda mrefu, na ukiangalia sana wakati mwingine sio kwamba kuna mkakati nyuma, isipokuwa tu ni wadau tulioko mkoa wa Dar es Salaam tunaamua kupush mambo ili yaende. Unaona kikapu kimebezi sana Dar es Salaam kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jukumu pia la chama cha mpira wa kikapu kuhakikisha mchezo unachezwa katika mikoa mingine kuanzia level ya chini. Na kingine anachofikiri ni kwenye sera za mchezo, kwamba mpira wa kikapu sasa hivi kuna uhitaji mkubwa sana uanzie kwenye shule za msingi, kwa sababu wachezaji wengi wa mpira wa kikapu asilimia kubwa wanaanza wakiwa sekondari, labda mtu ana miaka 17, 18, kitu ambacho nakuta ni kama ameshachelewa hivi.
Bahati, katika mpira wa kikapu Tanzania tulipata bahati ya kuwa na mchezaji wa kwanza ukanda huu wa Afrika Mashariki kucheza ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, na ambaye watu wamekuwa na maoni tofauti kwa kile ambacho amekifanya, ingawa wengi ambao wamecheza kikapu wanaamini kwamba bila yeye kufika pale alipokuwepo, basi leo hii tusingekuwa na Junior NBA, leo hii tusingekuwa na wachezaji ambao wamepata scholarship kwenda kucheza huko nchini Marekani na pia kutazamwa kwa jicho lingine pamoja na vyuo pamoja na wafadhili mbalimbali wa Marekani. Umezungumzia kuhusiana na jinsi ya kuondoka katika namna fulani. Platform ambayo alitoa Hasheem Thabeet imeweza kutumiwa ipasavyo, na kama bado haijatumiwa ipasavyo, bado kuna loophole zipi ambazo zinaweza zikatumiwa na kuweza kuleta maendeleo katika mpira wa kikapu?
Kitu cha kwanza na mimi huwa siku zote nampongeza sana Hashim, kwa sababu tutaongea yote, lakini ndio Mtanzania wa kwanza kucheza NBA, ndio Mtanzania wa kwanza kufikia level hiyo kwenye mpira wa kikapu, na mpaka sasa hivi hakuna mwingine. Kwa hiyo bado ataendelea tu kuwa ni Ni role model wetu, na niseme tu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamebadilika baada ya Hasheem kwenda kuingia NBA. Nafikiri kuna vitu ambavyo labda watu watakuwa wamesahau, lakini tulikuwa makocha kumi na ngapi, 16 nafikiri, 18 tulipata nafasi tukapelekwa sisi kwenda kwenye mafunzo wakati ule Hasheem akiingia NBA mwaka wa kwanza ule mwaka 2009.
16.
Unaona, kwa hiyo tulipata mafunzo makocha karibu 18 na tulirudi hapa, wengine waliacha, wengine wameendelea. Kwa hiyo ni jambo moja. Kitu kingine ambacho ni kikubwa sana ni kwamba Hasheem ali-influence vijana wengi sana kucheza mpira wa kikapu kwa maana ya kufahamu. Na naongea hayo kwa sababu nimekuwa nikishirikishwa kwa asilimia kubwa sana katika kuandaa yale mafunzo ya vijana wakati ule mpaka sasa hivi. Nafikiri na ni kitu ambacho kimepelekea kama ulivyosema watu wa NBA wamekuwa karibu na sisi. Project za NBA kama hiyo Junior NBA imekuja Tanzania. Tumepata nafasi za kupeleka vijana wetu kwenye Basketball Without Border, na hata hivi tunavyoongea nafikiri tu ni kwamba labda sisi hatuku capitalize kwenye uwepo wa Hasheem kule NBA, na badala yake tukawa tunamuona tu kwamba labda ndio hicho ninachosema kwamba wengi wanapata mafanikio kivyao vyao mpaka anaenda kule. Kwa hiyo hata watu wanakuwa wanaogopa kujua njia nzuri zaidi ya kumtumia, lakini binafsi nimekuwa nikifanya naye kazi, tunawasiliana, ni mtu ambaye yuko very supportive kwenye programs na anatamani pia kuyaona maendeleo ya mpira wa kikapu yakitoka hapa na kuwe na wachezaji wengine kama yeye ambao watacheza NBA. Kwa hiyo nafikiri niweze kusema tu kwamba hatukwenda na pace aliyokuwa ameenda nayo yeye kwa sababu hatukuwa tayari. Hapo ndo narudi nyuma, tunahitaji mipango zaidi, tunahitaji program zaidi za vijana.
Naam, Bahati tumezungumzia mipango, program zaidi za vijana. Mwanza, kule Shinyanga, tukizungumza Tabora, tukizungumza Tanga, Zanzibar, najua kwamba umenielewa hapo ninapoelekea ni wapi, kwamba kikapu ulikuwa ukiambiwa leo unacheza na Risasi au Miembeni, unajua unaenda kukutana na timu na mshindi atapatikana baada ya filimbi ya mwisho. Wapi ambapo palikosewa na kuondokana na kile ambacho kilikuwa kinatoa vijana wengi katika maeneo ambayo yana vijana wenye maumbo ya kucheza mpira wa kikapu, huko Shinyanga, Musoma, Mwanza, vile vile Mbeya, ambapo pia kulikuwa kuna chimbuko kubwa la mpira wa kikapu, kabla sijaongelea Tanga na hata Tabora kule kwa mzee wetu Kamsululu.
Kitu ambacho ni kibaya sana, naamini wengi watakuwa wanashtuka kusikia hivi. Nafikiri ni uwepo wa hii Taifa Cup. Nafikiri Taifa Cup kwa namna moja au nyingine imechangia sana kuua mpira wa kikapu kwenye mikoa, kwa sababu viongozi wengi wa mikoa, wa vyama vya mpira wa mikoa walikuwa wamewekeza sana akili yao kwenye shindano la Taifa Cup kuliko kuendeleza wachezaji mikoani mwao, kuendeleza ligi za mikoani mwao. Na hili nafikiri limeanza kubadilika tu miaka mitatu hivi iliyopita, ambapo sasa hizi unasikia Mwanza, Shinyanga, Mbeya, Lindi, Manyara kuna ligi sasa hivi inachezwa. Kwa hiyo ile akili kwamba unakuta timu ya mkoa wana klabu moja ndio inaenda kucheza kwenye Taifa Cup narudi, nafikiri ni kitu ambacho kilitupoteza sana. Na hapo narudi tu kwenye katiba yetu kwamba tunapochagua viongozi tunahitaji sana kuelekeza na kwa Kiingereza tunasema to hold them responsible, kwamba unatakiwa kurun league kwa maendeleo ya kikapu mkoani mwako. Sasa matokeo yake kukawa na mvutano usiokuwa na faida au uliokuwa unazidi kuifaidisha Dar es Salaam, kwamba unaenda kwenye Taifa Cup unakuja Dar es Salaam kuchukua wachezaji ambao hawakuchaguliwa kwenye timu ya mkoa. Nafikiri wewe binafsi tumecheza, nilikuwa kapteni wako kwenye timu ya mkoa Dream Team tulivyoenda Tabora mwaka 90 na nafikiri kuwa 96, yeah.
6. 96.
Nafikiri uliona ule ushindani tuliopata kutoka kwa Pwani, ushindani tuliopata kutoka kwa Zanzibar, ushindani maana sisi tulikuwa tunajiita Dream Team, tulikuwa tunawafunga watu, lakini palikuwa na ushindani. Ukisikia timu kutoka Morogoro wakati wa akina Ahmed Malue kama unawakumbuka, akina Kenneth Abasi.
Yeah, Mayue, yeah.
Yeah, ni vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vimepotea. Sasa wote wale top players wakaja Dar es Salaam, and then wakawa wanachukuliwa kwenye timu ya mkoa. Kwa hiyo viongozi wa mikoa nafikiri sasa hivi wanaenda vizuri kwa kubadili huo mtazamo. Na nikiangalia kingine zaidi ya hapo kwenye hizi program, nafikiri nimetengeneza program tunayoita Youth Development Program kwa Tanzania. Naona Kuna newcomers au kuna vijana wenye talent wengi sana wanatoka Tanga. Ukiangalia Arusha kuna program pale, Mwanza sasa hivi ndio wamejipanga vizuri zaidi. Nafikiri wataanza kusikika vizuri baada ya miaka miwili, sababu tunaona na viwanja, na ukienda na mikoa mingine Iringa kuna vijana wengi wanacheza. Kwa hiyo nafikiri tunachohitaji kingine juu ya yote niliyosema ni uwepo wa ligi za vijana kwa nchi nzima katika kutuweka sawa.
Naam, Bahati, shukran sana kwa kuweza kutupa madini hayo, na bila shaka kuna mengi ambayo bado hatujaenda nayo hewani ungependa kuyazungumza, na tukipata muda kipindi kijacho basi tutazungumzia hayo. Lakini kabla Ali na Ali hatuja ya digest haya ambayo Bahati ameyazungumza, kuna mchezaji wa kwanza Mtanzania kucheza college basketball NCAA, anaitwa Ray Munyagi au Rwehabura Barongo, ambaye yeye baada ya kurudi hapa nchini amekuwa akisaidia sana kuwapeleka wachezaji nje, lakini wachezaji wengi anawapeleka sio raia wa Tanzania. Sasa sijui ni vipi, lakini hii mada itakuwa inahusiana vizuri sana. Ray, habari za saizi?
Asa, habari nzuri tu, sijui nyewe mnaendeleaje huko?
Safi, mambo yanaendaje?
Eh bwana, salama tu, nashukuru.
Nikikuangalia najiuliza nani alimfundisha mwenzake kwa hizo ndevu zilivyokuwa nyeupe.
Wewe ndio ulinifundisha hizi ndevu, si nyakati tu hizi.
Naam, Rea, wewe ulikuwa ni mchezaji wa kwanza Tanzania kwenda NCAA kule baada ya kutoka hapa kwenda Nairobi na Nairobi kupata hiyo scholarship kwenda pale. Lakini baada ya injury yako ukuweza kwenda kwenye dream yako ya kwenda kucheza NBA, ukajikita katika masomo yako, lakini vile vile kuangalia jinsi gani utakuja kusaidia Watanzania ili waweze kufikia level ambayo ukuweza wewe kuifikia. Lakini tokea umerudi hapa umekuwa ukisaidia watu wengi kwenda Marekani, lakini wengi ni raia ambao si wa Tanzania. Hii inatokana na nini?
Unajua changamoto kubwa na nadhani kwanza ni kwenye mashule. Mashule kidogo michezo yetu sidhani kama wamesisitiza sana. Na pia changamoto nyingine ni kwamba kwenye elimu wachezaji wetu, unajua ukiwa unaenda Marekani ukiwa unacheza lazima uwe una meet standard fulani za academic, na hizo mara nyingi wachezaji wetu ndio Watanzania wanakuwa changamoto.
Academic. Naam, aha, sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio anachokikosa, lakini unasema ili kuweza kucheza vizuri au kuweza kupita Marekani ni lazima uwe vizuri katika zile grade zako za kimasomo. Lakini talent pia zipo nyingi, na tumeona watu wengine kama Angola, Senegal na nchi nyingine, wao hawafocus kwenda Marekani, wanaenda nchi za Ulaya.
Yes.
Sisi tunashindwa wapi? Nini ambacho kinakosekana kwa wachezaji wetu kuweza kuonekana na kupata nafasi ambazo wenzetu wanazipata?
Nafikiri unajua Patrick, turudi nyuma kidogo, mfano wakati sisi tunajifunza basketball, sisi tulikuwa tuna focus sana kwenye fundamentals. Wewe unakumbuka tulikuwa tuangalie YouTube, tulikuwa tuangalie highlights, tulikuwa tunatafuta, unakumbuka Put Magic in Your Game, tapes za kina Rick Pitino, zote hizo ilikuwa ni fundamental ya kujenga foundation nzuri ya mchezaji mzuri.
Yeah.
Nafikiri hiyo sisi hapa tumeiacha kidogo, tunaangalia highlights sana. Kwa hiyo unakuta zile fundamentals zinatushinda.
Okay. Na kwa nini tumeshinda?
Ukienda kwa wenzetu, especially ukiangalia sehemu
Ndio.
kama Congo, ukiangalia nafikiri unaposema Angola, na wote hao wamefocus sana kwenye fundamentals.
Ndio.
Unakuta wachezaji wao ndio maana wakija hata hapa they outshine us na wanaonekana wako juu zaidi kutokana na fundamentals zao.
Naam. Ingawa tuna muda mdogo Rea, hebu tuambie sasa kama ushauri wako kwa wale wa stakeholders wa basketball nchini Tanzania, nini wanapaswa wakifanye ili tuweze kwenda kwenye njia hiyo ambayo unaizungumzia?
Ndio. Hey, to me, Patrick, unajua it's very simple.
Ni kumweka mchezaji kwanza na mfundishe the basics, fundamentals. I follow the proper developments of the game. The game is very easy. Mfundishe kushoot, kupass, kuhandle the ball, umeona, acheze defense na aelewe the basic fundamentals of the game, lakini iwe focus kwenye mchezaji. All the resources tukipata ziwe towards the game, sababu ukiangalia game, asset kubwa ya game ya basketball ni nini? Ni mchezaji.
Mchezaji mwenyewe.
Kwa hiyo lazima mchezaji awe kwanza. Mchezaji unamtengenezaje? Mchezaji unampa platform ambayo anaweza kupata proper training.
Naam, Rweha, umeweza kutupa, ingawa tumekuwa na muda mdogo, ila tutatafuta hilo darasa. Kuna vitu vingi sana tumeweza kuongea, hata ndoto yako ya kuweza kuleta uwanja kutokana na jitihada ambazo umezifanya na kule, lakini unashindwa kutokana na masuala mbalimbali ikiwamo kodi pamoja na kupata eneo la kuweza kutengeneza hilo. Lakini nadhani hii itakuwa na faida tutakapozungumza tena kipindi kijacho, ni kuwaunganisha wewe Hasheem Thabeet pamoja na wakina Ganeti ili tuweze kuangalia kile ambacho mlikipata katika exposure kitatusaidia nini hapa nyumbani Tanzania.
Sawa sawa.
Asante sana Rweha.
Ewan, nashukuru sana kwa kuwa nami leo.
Asante sana Rweha. Naam, muda tu umekuwa ni mdogo, lakini umeweza kumsikia kile kitu ambacho amekiongea kwamba ili kuweza kufikia kule kama ni mchezaji mwenyewe.
Ni mchezaji mwenyewe
Ndio.
Yaani ajitume aweze kwenda katika basic badala ya kuangalia manjonjo.
na highlights ya Manjonjo, na ametoa mfano wa enzi zenu nyie mkijitengeneza kama wachezaji, lakini sasa ameweka awareness kwamba sasa hivi kuna lazima wa kutengeneza wachezaji kutoka kwenye ngazi ya chini.
Yeah.
Ndio maana akasema of course hiyo ya kupeleka wachezaji Amerika ameelezea vizuri masuala ya academic, lakini kutengeneza wachezaji ile fundamental ambao msemaji wa kwanza alisema tuna create wachezaji wa basket katika umri ambao wanasema sio sahihi, yani miaka 19 kuendelea.
Sio wenyewe.
Hapa chini tumeacha kutengeneza wachezaji. Kwa hiyo tukirudi chini sasa hapa ndio tunarudi kule mwanzo ambako tunasema mfumo mwenyewe wa basket, sera ya michezo isaidie basket kwenye kuweza kutengeneza michezo irudi mashuleni ambako ndio kuna vijana wengi na tukawafundisha wakaelewa vizuri mchezo wenyewe.
Okay. Kwa hiyo wewe ukiambiwa sasa hivi Ally Kamwe, kwa yale uliyasikia na ndoto ambazo wanazo watu wa kikapu, au ungekamata pale sasa hivi katika uongozi, labda nini kingekuwa priority yako ya kwanza?
Priority ya kwanza ni kuhakikisha michezo inachezwa mashuleni. Tunarudisha michezo mashuleni. Na hapo tutapata wachezaji wengi wazuri ambao tutawasaidia waweze kukua.
Okay.
Kama hatuwezi kujenga wachezaji wazuri katika umri mdogo, tusitegemee miujiza. Kwa sababu basket ameeleza vizuri hapa.
Huyu anatusikia.
Yes, ameeleza vizuri sana. Upate mchezaji, sababu ndio key game, ndio upate mchezaji mmoja aliyekamilika. Sasa unamjengaje huyo mchezaji? Ndio changamoto ambayo tunayo kwenye nchi yetu.
Barongo ulimwangalia Ali nakumbuka wakati ule ukiwa mdogo akicheza soka na mpaka mafanikio yake kwenye timu ya taifa. Lakini umeweza kuzungumza masuala hayo ambayo wachambuzi hapa wameyagusia. Swali linakuja hivi: kuweza kuzikamilisha ndoto ni jambo jingine, kuweza kukitenda ni jambo lingine, kuweza kufikia ni jambo nyingine. Na ndio maana mpaka leo hii Mtanzania ni mmoja tu anayecheza NBA, na Wamarekani wengi dream zao zinakufa, wanakuwa na uwezo lakini wanashindwa kuingia NBA kwa sababu ni kama lottery tu. Je, waendelee na mawazo ya kucheza NBA au wawe na mawazo ya kujitengeneza vipi ili kwamba waweze kucheza ligi nyingine zenye ushindani?
Unajua ligi zipo nyingi, lakini unajua the key factor kwa kutengeneza mchezaji ni worry kwenye ile moment, kila step unayoenda perform at your best na ufocus na usikilize maelezo unayopewa either na kocha na uwe coachable, kwa sababu dunia nzima wanataka kwenda NBA, lakini there's only a handful, watu karibu 30.
Naam. Yeah. Naam, Ali.
Yani anachozungumzia ni kwamba
Patrick, eh? Unajua
mafanikio ya juu kabisa ya basketball ni kucheza mtu NBA. Ndio the highest league.
Hiyo haina ubishi. Ni kweli sasa hivi ni kweli kwamba sasa hivi ligi mbalimbali pale barani Ulaya basketballers wako wengi tu ambao wanakwenda pale, na hata kuna nchi za basketballers wengi wanatoka Asia wanakwenda kucheza katika timu za basketball za ligi ya Europe, lakini wote ukiwauliza target yao the highest ni kwenda NBA, kwa sababu NBA ndio mafanikio makubwa, na ndio sababu bado akina Dikembe Mutombo watakumbukwa kwa sababu walikuwa ni wachezaji bora wakati wa NBA.
English Premier League.
Akina Hakeem Olajuwon, wote wa Marekani wale ambao walikuwa na asili ya Nigeria, Nigeria of course, yule Nigeria, Hakeem Olajuwon ni Nigeria, Nigeria, Hakeem Olajuwon, wote walikuwa ni the highest kwa sababu walikuwa ni top players NBA wakati huo, kipindi hicho, na bado wanakumbukwa Hall of Fame, wanakumbukwa kwa sababu ya performance yao NBA na sio sehemu nyingine.
Hiyo ndio old school, yani unakumbuka watu wako kabisa. Yeah. Na bado wanakumbukwa Hall of Fame. Yeah.
Kwa anachozungumza ni sawa sawa, target ni NBA.
It's
Huku kwingine ndio ni kama vile unataka kwenda university lazima upite nani, lazima upite high school kwanza. Kwa huku kwingine ni high school, lakini target ni NBA.
Haya. Haya bwana. Umezungumza target ni NBA, umetugusa Barongo. Tunashukuru sana Ally Mayay, Ally Kamwe, umeweza kuchangia kile ambacho tulikuwa tunahitaji. Lakini tutarudi tena, maana naona tunamaliza kipindi Ally Mayay na Ally Kamwe ndio wamepata hamu. Ali amekumbuka enzi zake za Hakeem Olajuwon, amemkumbuka Dikembe Mutombo, lakini wewe najua kwamba put magic in your game, just remember me.
Niwaulize, mnaangalia Last Dance? Mnaangalia Last Dance?
Oh, na nikufahamishe tu Barongo kwamba Last Dance inaonyeshwa hapa hapa kupitia channel ya ESPN. Inaonyeshwa Azam TV kupitia channel ya ESPN.
Acha utani wewe.
Alikuwa hajajua kwamba tuko na ESPN hapa tunaangalia Last Dance. Na nadhani umebaki na kushangaa. Bwana Ali, pamoja na Ali ni washukuru sana kwa uwepo. Barongo bado ameshikwa na bumbwazi. Tunashukuru sana Rwea kwa kuweza kuwa nasi. Shukran Ali, shukran Ali, lakini pia tunashukuru waandaaji wa kipindi kwa siku ya leo. Siku ya kesho basi tutakuja kuangalia yale ambayo yameathiri michezo mingine kutokana na athari za COVID-19.